God have mercy upon us.
Karibu sana nyumbani futa langu. Unaonekana umechoka kweli. Pole kwa kuchoka na kazi, pole kwa mihangaiko. Karibu tena nyumbani my sweetheart. Leo niko kipenzi chako, nitakupikia chakula kitamu na nitakufanya massage. Lazima utaenjoy tu kipenzi changu. Karibu sana.
Hakuna ashindwe.
Asante sana kipenzi changu Amanda. Hatimaye ile siku yenye nilikuwa ninangojea kwa hamu na gamu leo imefika. Karibu sana nyumbani kipenzi changu. Hapa ndo nyumbani na hapa ndo umefika. Karibu sana my sweetheart. Futa langu, keki yangu. Ah, nakupenda wewe mtoto. Nyonga mkaliaini.
Nimeshukuru sana kipenzi changu Jay. Kwanza nimepapenda sana hapa mahali kipenzi changu Jay. Yaani pazuri, patulivu. Pili, asante sana kwa kuniheshimisha. Maana ningekuwa mtani sahihi, ila sahihi niko kwenye jumba la kifahari. Kwa kweli ni furaha yangu na ni fahari yangu. Nimeshukuru sana kipenzi changu.
Kufikia saa hii hapa ni nyumbani kwako. So feel at home. Karibu sana kipenzi changu.
Wanajiona wanapendana wenyewe. Mix ya Wahindi au sio? Eh? Kachori. Na Shah Rukh Khan. Hapa ni Afrika, hapa si Ulaya. Mapenzi ni huko Ulaya, hapa Afrika ni biashara tu. Ioneni tu Romeo and Juliet, lakini sio kitambo mtaiona ya mwana na hii nyumba lazima tu muione chungu. Haiwezekani muda wote huo unajibebisha kwa bosi. Leo hii anakuja tu from nowhere, heli jitu tunakuja ti hey baby, oh hey, nimependa hii nyumba hey, oh. Ah, mtachana tu, maana mimi ndio mimi Aviola, lazima niharibu hapa ili bosi anipende mimi.
Sasa Amanda kipenzi changu, twende chumbani basi tukaliamshe, maana nahisi chupa limeamka na chai. Hapa nilipo na ugwadu sio poa. Twenzetu kama vipi tukalianzishe varangati, maana da ni long time sana na venye umekuja siku nzuri sana, maana mwenyewe nimeenda kazi lakini akili haifanyi kazi kabisa, haichaji kabisa. Nikasema acha niende zangu nyumbani. Nikapata na kipenzi changu kama vipi, nimerudi kwa hiyo twenzetu chumbani. Hakuna muda wa kupoteza hapa, tusicheleweshe kichele.
Nina usemi kwako basi, kamanda wangu. Mimi sina usemi. Chenye utasema sawa tu. Washenzi hawa.
Kwani ulikuwa umesafiri Beka? Maana ni wiki sahi kama sikosei, na siku kadhaa sikuoni. Ah, Pablo Kitengo. Nisafiri niende wapi mie kapuku? Hiyo pesa kusafiri kwanza inaitwa wapi? Ama nasafiri nienda wapi? Mimi niko tu mbona pakitani, napiga misi za huku kule tu ili mradi tu mkono uende kinywani, ila mimi sijasafiri kabisa Pablo, ni wewe tu labda ndo haunioni. Hebu tuachane hayo Beka, ya kusafiri ama kutosafiri, hilo tuliweke kando kidogo. Ila je, vipi umeuona mtulinga wa Jay? Mali safi. Ah, mtoto ana kiuno sio poa, kama kichuguu yani. Ah, kusema kweli Jay katuliza akili na katuletea kitu kweli kutukomoa. Ah, ama kweli pale, katukomoa isee. We Pablo Kitengo, usiniambie Jay kaokota dodo kwenye mchicha bro.
Good morning my love.
Morning to my love. Niambie, how was your night?
It was good.
Okay. Kama ilikuwa poa kwako ni vizuri. Kwangu pia imekuwa the same, ilikuwa poa tu. Ila ta uchovu uchovu yani. Na yani mwili umenyong'onyea kweli. Maana sikuwa shule yenye tumepiga usiku. Basi kama vipi, acha nijiandae chapu niingie zangu kazi, maana da nahisi tu nitakuwa nimechelewa.
Sawa mpenzi wangu, lakini kuna kitu nataka tuongee.
Kabla utoke kwenda kazini.
Ni kitu gani tena hicho, barafu wa moyo wangu, chenye kinakufanya hutaki nikajiandae mpaka tukuongelee?
Ni kuhusu yule kakangu mwenye yuko kijijini. Kiukweli ananipigia simu kila siku, anasema maisha ni magumu sana. Kama vipi, kama kuna kaupenyo huku, basi nimshtue angalau aje. Kwa hiyo kipenzi changu mimi nakusisitizia sana, fanya mambo, fanya jambo, ili mradi tu ule kakangu aje huku mjini angalau pia yeye ajitafute kivyake, maana kule maisha ni magumu kwa kweli, anateseka kakangu mimi.
Kwani huyo kakako anataka aje lini huku? Na ni kazi gani zenye anahusika nazo sana sana? Ili mradi tu akifika huku mjini nimuunganishe moja kwa moja apige kazi, sitaki afike huku anze kupuyanga mimi.
Hata leo ukimtumania nauli anatima tu mbona, na kuhusu kazi yeye hachagui kazi, ili mradi ni kazi halali na ina kipato, yeye mkono ni kinywani tu, hana shida yeye.
It's okay sweetheart. Basi kama vipi mimi kabla nitoke nitakuachia kiasi fulani cha pesa, utaenda kwa wakala ukadeposit huko, then utamtumia atimbe, na mambo mengine afuatilie. Mimi sina shida na hilo.
Asante sana kwa kunielewa kipenzi changu, kwa kweli nakupenda sana.
Hakuna ashindwe en kainetab Jesu. God have mercy upon us.
Sijui mimi kama kakota dodo kwenye mchicha ama kwenye mpilipili, ila ndio hivyo bro. Kwa kweli mwenzetu kawahi mali mali safi kweli. Fanya mpango pia wewe uione, alafu utampia comment bro, wewe mwenyewe utashangaa.
Eh? Pablo, yaani mpaka nipate kimwemwe cha kutaka kumuona msichana. Awe mrembo kweli huyo. Yasiwe tu maneno ya mdomo. Basi kama vipi? Mimi acha niende zangu huko pale kwa duka pale chini pale. Nikaangalie vitu vya kula pale, alafu nirudi zangu nyumbani mimi, maana da ndio hivyo bana. Bado asubuhi.
Unyama Beka. Basi kama vipi, acha na mimi nitimbe zangu mjengoni, nikapiga breakfast fresh, then tutapatana baadaye mtu wangu.
Poa Pablo, tupatane baadaye.
Huyu mwanamke mwenye ameingia hapa mjengoni, yaani sioni kabisa ningefaulu mie. Maana kabla hapo nilikuwa najibebisha kwa bosi, lakini hanioni. Sasa kabisa ndo najua kabisa atakuwa hanioni sababu ya huyu mwanamke. Nifanyeje mimi Aviola ili kumpata huyu bosi? Ama nimwekee sumu tu mwanamke afilie mbali, maana naona wivu kweli. Maana kila wakiamka kupendana, jikoni kila chakula wanapendana, sitting room kila mahali kupendana. Ah, ananikwaza isai. Ila naona bado mapema sana. Nikimwekea sumu kwa sahihi naona atashtukia mchezo. Acha nimwachache kidogo, enjoy life na huu boss, then baadaye nimalizie mbali kabisa mimi ajifilie huko mimi nienjoy mapenzi na bosi wangu. Sijui hapa ndo kwa wakala ama ni vipi? Maana mijengo yako mjini inafanana karibu yote kabisa. Ila kulingana na maelekezo ya kipenzi changu Jay, hapa ndipo. Kwa hiyo kama vipi nisichelewe, acha ni deposit nimtumie kipenzi changu Don Jose aje mjini tule maisha sisi.
Eh? Mama, mtulinga ule. Ah, mashallah, itakuwa mali ya nani hapa mtaani ile? Acha nisongelee, huenda ikawa hii ndo bahati yangu.
God have mercy upon us.
Vipi mkaka? Hata kwa ndo mwenye hii duka nini? Na manywele yake yale kama doto magari.
Vipi mrembo? Au Mbeka, you can call me Mr. Handsome ukipenda. Mimi ni Alwatan sana hapa mtaani. Hakuna kiumbe kisichonijua, ila kwa sura yako naona ni ngeni sana hapa. Vipi? Wewe mwenyeji wako nani hapa?
Mimi mwenyeji wangu ni Jay. Yaani mimi ni mkawajeo halali kabisa.
Oh, kumbe familia. Ah, basi je, ni mwanangu sana. Karibu sana. Hili ndio duka maarufu sana hapa mtaani. Likuna kila huduma kabisa. Mpaka M-Pesa unapata hapa, unaweza deposit pesa, miamala yote yenye unataka. Kwa hiyo karibu sana Shem. Mimi ni kama venye nikwambia ni Beka na rafiki yake sana na Jay. Kwa hiyo karibu sana. Feel at home.
Asante sana Shem kwa ukarimu wako na kunikaribisha. Mwenyewe nilikuwa nimekuja kuweka pesa hapa. Nimekuja ni deposit pesa.
Nimtumie bradangu, yaani kakangu ndio Nyisai yuko kijijini huko, anataka kuja huku mjini. Kwa hiyo bwanangu Jay amenipatia pesa ni deposit nimtumie huyo bradangu.